得到坦桑尼亚所有观众们的喜爱。当然，我们要希望将来这样的活动，我通过我们文化中心更多的举办类似。
Malengo ni kusitisha urafiki na uelewano kati ya China na Tanzania, na tunatoa nafasi kwa wasanii wa China na wa Tanzania. Tunatoa nafasi kwao kupeana mawazo, kuonyesha kazi zao na kujifunza, kupeana maarifa na ufahamu ili tuweze kusitisha urafiki wetu na maendeleo ya utamaduni kati ya China na Tanzania.
Sasa wametualika ili na sisi tuweze kuwaona hawa wenzetu kutoka China walivyo na sanaa. Tumefurahi kuona kwamba sanaa zao karibu zinafanana na za kwetu, lakini sanaa zao ni nzuri zaidi, wanafanya kwa haraka, na hii walianza tangu walivyokuwa wadogo. Ukiwauliza, ukiangalia kwenye ukuta unaona kabisa kwamba wameweka kila kitu ili mtoto anavyoanza kuwa mdogo kabisa, akiwa anaanza na sanaa. Wanamfundisha namna ya kuchora, wanamfundisha namna ya kuvumbua ni kitu gani achore. Kwa hiyo mtoto anakuwa na ile hali ya kuchora tangu mwanzo. Sasa wakifika mahali kama hapa, dakika moja tu kitu kama hiki amekichora kwa dakika 5, hata hizo ni nyingi.
Hapa ni ua ambayo unaweza kutengeneza ua, unaweza kutengeneza material hii, unaweza kutengeneza vitu vingi, unaweza kutengeneza hii bambu. Kwa hiyo unatengeneza vitu vingi tu. Pa lazima na sisi Watanzania kama Watanzania, serikali tuangalie na sisi pia kama wabunifu, yaani na sisi tutayarishe kitu kama hichi ili tuwafundishe na sisi ubunifu wetu.